Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. E bwana, naona leo Juma Lokole kapata ujasiri wa kumposti Hamisa Mobetto baada ya siku nyingi sana kuwa zimepita bila kumposti.
Mara nyingi
Sasa anamposti kwa kumshambulia.
Ya kafurahia sana kile kitendo kile ambacho kiwa kinaendelea mtandaoni. Huwa amposti kiukweli, mara nyingi akimposti mwanamke shaiti avae kitambaa kizuri, anamposti Hamisa Mobetto akiwa anatangaza manguo, mambo ya biashara zake. Unaona?
Na si biashara za Hamisa, anawatangazia watu,
Sio za Hamisa, watu wengine. Umeona? Sasa leo kamposti, lakini kamposti akatupa kijembe kidongo, na kwa sababu yale maneno yatoka jana ya Mama Dangote alikuja ile caption aliyoandika Mama Dangote akaweka Insta story, ndo anayatumia yale kama fimbo na ameposti afu anaandika hizo caption za vile. Sasa inauma. Ni hatari sana.
Sio vizuri.
Yeah.
Ugomvi wa mama mkwe na Mwinga. Ingewachia wao.
Wenyewe kama wenyewe, mtu na mkwewe wakajuana.
Sema Juma Lokole inabidi sasa amsaidie Mama Dangote kwa sababu si unajua tena.
Amsaidie
kumsaidia kutukana.
Kwa nini sasa unasema hivyo amsaidie?
Amsaidie kwa sababu yeye si mwanafamilia.
Lakini sasa angemwacha.
Juma Lokole na Mama Dangote si unajua wale ni watu na mtu, yani ni mtu ambaye na mtu, yani ni mtu na mpendaye.
Okay.
Ni mtu na mpendaye, manake Yani manake ni Japokuwa mzai lakini ni mtu ambaye wanapendana sana.
ni mtu na mama yake yani. japokuwa mzai. Sasa Juma Lokole wanapendana, sasa Juma Lokole anakuwa ni mkorofi sasa. Angewachia hata kina Esma mawifi eh. Wakuwa wanapiga wanachombeza, wanakuwa wanaingiza, wanaongea hivi Esma, lakini Esma katulia. Mtoto watu kashaolewa, kashakataza na Msizwa. Sitaki nikusitaki unaingia mambo hayo ya familia yenu, unaweza kuongea ongea maneno kwa sababu ushakuwa mke wa mtu. Tulia.
Maana anaweza kupangiwa hizo sheria.
Kabisa. Yaani unajua mwanaume ana wajibu wa kubadilisha maisha wewe. Ndio maana unasikia kwamba yani mimi nilikuwa na tabia fulani, yani mume wangu alinibadilisha, alinizuia kufanya vitu fulani, alinizuia nisipite hivi na hivi. Kwa mwanamume ana wajibu wa kufanya hivyo. Sitaki, sio kila kitu unachokiona kimeendelea kwenu kule ambao havina msingi unashadadia na wewe. Kwa naomba kuanzia leo nikuone kimya. Anakausha. Ndio maana unaona matashtidi ya mtandaoni ipo kimya, hata kuandika kitu chochote, hata kuonyesha hata caption yote ambayo inaonyesha uchochezi, uharibifu wa amani. Yeye anaendelea tu na vitu vyake vingine kabisa. Akiposti anaposti ya kwake, labda ndoa yake, ataposti vitenge vyake, lakini kuingilia upande huu anawachia kina Juma Lokole.
Sasa Juma Lokole bwana yeye kaweza kumposti hapa Hamisa, alafu akaja akaandika caption kwanza kuweka kwanza mtu anaongea kwa sauti sana. Akasema ukoo umejaa.
Ukoo jamani umejaa.
Oh, yeah.
Alafu kampost.
Tanzania watoa tangazo la kijiji. Mgambo mgambo la kulia mgambo.
La mgambo
Sasa anasema kwamba hivi ukoo umejaa.
Piga sauti sana. Alafu amemposti Hamisa Mobetto. Unajua nauma? Hamisa anajisikiaje? Acha Hamisa, kwenda Hamisa anaweza sione. Wale wafuasi wale ambao wamemfollow Hamisa Mobetto ambao wanatembea hadi kwenye page za kina Juma Lokole wakiona hizo posti za kwamba ukoo umejaa alafu amepostiwa Hamisa Mobetto, unajisikiaje? Mama Dangote yeye hakutaja, lakini sasa Juma Lokole ndo akaonekana kataja sasa rasmi. Mama Dangote aliandika tu ukoo umejaa. Hivi mtu anapolazimisha ukoo inakuwaje jamani? Huenda ni mwingine. Lakini Juma Lokole kamvaa Hamisa, kamtaja kabisa, akaandika ukoo umejaa na akamposti Hamisa. Kwa watu walichokuwa na kihisi watakuwa ujumbe utakuwa ni wa Hamisa, ujumbe utakuwa ni wa Hamisa. Juma Lokole kaonyesha kwamba ni Hamisa, kamposti ukoo umejaa. Mnasemaje?
Huyu hapa anasema kwamba sio mbaya, hata sie vizazi vimegoma. Anasema mwambie Mama Dangote sio vizuri, mama mkwe kuwa na wivu na mwanae sio vizuri.
Mama mkwe Na mwanae.
kuwa na wivu na mwanae.
Maana anamuonea wivu Diamond.
Mama Dangote anamuonea wivu Diamond.
Anaonea wivu wale ambao wako na Diamond sasa. Yani maana kama Diamond akiwa na kamtoto fulani kakali anaumia.
Anaumia.
Watu wana mambo.
Lakini mama anataka mtoto awe sehemu sahihi.
Maanake ukiona mama analalamika basi ile sehemu hajaielewa.
Sio sahihi.
Na mimi kuwa ni kipindi nilikuwa na mtoto mmoja hivi, nikamwambia mama, akaniuliza huyu ni kabila gani? Nikamwambia huyu mtoto anatokea Mwanza. Mwanza sehemu gani?
Kama natokea Sengerema. Alala mwanangu, Sengerema gani? Nikamtajia mpaka vijana, sema Sengerema, lakini mwanangu usioe kule. Nikamwambia mama kuna nini? Takwambia. Nilibidi niweze kumuulizia yule mdada kwamba vipi Sengerema kuna nini? Vipi Sengerema nasikiaga Sengerema pana tisha tisha. Yeye mwenyewe akaanza kufunguka. Nikabidi nikamrudishia mama sasa taarifa. Kama mama bana nimeambiwa Sengerema hapa kwa hivi. Mimi nikamwambia yule mtoto usioe kule bana, pako hivi na hivi na hivi. Kile kijiji kile sasa kanikataza. Kile kijiji kile kiko ni kibaya sana. Nikabidi niachane na yule mdada. Kwa ya sio labda sehemu nyingine, lakini kile kijiji kile ulichonitajia kule kijijini kule ndani, achana nao kabisa kule mwanangu.
Kwa labda Sengerema sehemu nyingine, lakini sio kijiji kile.
Tafuta mwanamke sehemu nyingine au Sengerema sehemu nyingine ila Sengerema, lakini kile kijiji ngasema kile kijiji mimi nilikuwa nimeishi sana kule kile kijiji kule.
Au tafuta kijiji kingine.
Unaona?
Gambo shini.
Alinificha, aliniambia hiyo siri yangu. Kwa hiyo na hicho kijiji ni siri yangu. Kwa hiyo ndio hivyo bana. Kwa hiyo ukiona mama kakuzuia, huenda kuna kitu kuna neema anakutakia mtoto wake, hataki uharibikiwe.
Ya.
Kwa hiyo usijisikie vibaya mama anapokataza kwamba sitaki kitu fulani, ni ukang'ang'aniza akaja kupata madhara baadaye, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anapenda mwanaye apitie magumu, ateseke.
Wala hakuna mzazi ambaye anataka mwanae asile burudani.
Kama na mimi mama bibi anahitaji kuwa na mtu afu akakukataza, hapendi. Mama mwenyewe anapenda mwanaye afanikiwe, mwanaye awe na sehemu aishi kwa furaha, mwanaye apate burudani vile vile. Kwa ndio hivyo, ukoo umejaa.
Yeah. Hapa huyu mwingine anasema kwamba mwambie huyo, kwa kwamba huyu mpuuzi asije kuwa tena na mimba ya Diamond.
Unajua hivyo hujaelewa hiyo picha? Ujiona wameweka hivi kama vimaua fulani kama tumbo mbona limetuna.
Mimi sikuwa sijaona hii.
Toka jana wameshaweka hivi mabano hii tumbo mbona kama hatulielewi. Je, ni Amondi? Unajua hii tetesi za mimba imeanza sio leo. Imeanza siku nyingi sana kwamba mimba si nini, mara Hamisa tena mimba nyingine si Hamisa kafanyaje, mpaka watu kaanza kujitahidi kwa tuna zoom picha anayopiga na post, tulikuwa tuna zoom.
Tutawaletea hiyo wana together. Huyu mwingine anasema kwamba Juma muache bwana mtoto wa mwenzio jamani, anaumia.
Okay. Sio vizuri unapoanza kumuongea mwenzako hivyo, sio vizuri. Juma Lokole, ukoo umejaa, sawa umejaa, usimposti sasa, tumeshasikia. Juma Lokole anafufua jamani mambo.
Sasa kwamba haina shida, tutabanana hapo hapo hadi kieleweke, kujaa huko kwio.
Tutaendelea kuwepo hapo hapo. Unaamka asubuhi ukoo umejaa, unakuta wamekaa getini, wanataka kuingia ndani. Unafanyaje? Utawafukuza?
Huyu mwingine anasema kwamba ndio kuzaa na watu maarufu, nyie kina dada mnataka wenyewe kuzalishwa. Umesikia maneno ya Hamisa, anasema hata yule alokuwa Kenya ana kwamba anoambiwa, ana maana gani huyo?
Anayoambiwa
Anayoambiwa ni baba wa watoto wake, yupo vizuri tu, hela anayo, anajulikana serikalini na kuendelea. Sasa wacha ya kufike.
Kwamba ila ukiangalia ni point, kwa sababu hata yule ambaye anasema Jaguar, unafikiri kwamba Hamisa kweli yule mtoto alikuwa ni wa Jaguar, si angeenda kule, kwa sababu yule jamaa ni mkubwa, ni kiongozi, ni msanii.
Hata si ndio Hamisa ndio maneno ambayo yasema.
Ni kiongozi, ni msanii, ni nani? Anajulikana. Kama angekuwa kweli ana nia, angeenda tu. Lakini mtoto ni wa Simba bana.
Kwa sasa kwamba Juma Mungu anakuona. Kwa sasa kwamba dhambi hizo zamani. Kwa sasa kwamba kwani si bro wake tu kuna ubaya?
Bro wake.
Kwa sasa kwamba akaombe ukoo kwa Mama Majizo.
Unajua nimekumbuka hiyo neno bro. Hamisa bana alikuwa anasema kwamba nikamwambia bro, kwa vipi nimwache mtoto au aende shule kesho au alimuita Diamond bro ya eti bro.
Alisema bro.
Kama nikamuuliza bro, kwa nini nimwache mtoto aende shule kesho au awe posa dai? Ndo kama nijibu sasa bro tena Diamond amekuwa tena bro. Nikasema mambo jamani mazito. Hamisa na mambo sana eti bro.
Mimi sikusikia hiyo.
Alisikia sasa kwamba ni kwa mtoto nimwache aende shule bro. Dai akaniambia asiende.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.